Akasema, inni uridu an tabua biithmi wa ithmika. Huyo aliyetishiwa kifo Habil anamwambia muuaji wake kabla hajatekeleza, inni, mimi, uridu, ninataka, sitojibu mashambulizi kwa sababu mimi nataka, antabua biithmi wa ithmika, ukiondoka katika ulimwengu huu kwenda kwa Mola wako urudi ukiwa umebeba dhambi zangu na dhambi zako. Dhambi zako wewe ni kosa la mauaji, umeua. Dhambi zangu mimi ni kwamba umenidhulumu, utabeba dhambi za kunidhulumu mimi. Kwa hiyo mimi sikui, lakini wewe fanya unavyotaka. Ukiniua na mimi sina nia ya kukufanyia shari, fatakuna min ashabi nari, utakuwa ni katika watu wa motoni. Watoto wa kwanza wa baba yetu Adam, lakini walikuwa wana imani ya kutosha kuhusu kiyama, moto, pepo, dhambi, thawabu. Na picha inayojengeka hapa, wengine tangu huo mwanzo wanazaliwa, lakini wengine ndiwo, wengine siwo, wengine wamenyoka, wengine wamepinda. Mjadala wao ulikuwa kama hivyo. Yani, in qataltani, kama utaniua. Huyo aliyetishiwa kifo anasema in qataltani, ikiwa utaniua, fadhalika ahabu ilayya, jambo hilo kwangu litakuwa linapendeza zaidi ukinidhulumu, min an aktulaka, kuliko mimi kukuua wewe. Wewe kuniua mimi itapendeza zaidi kuliko mimi kukuua wewe. Qala Abu Hayyan, mwana wa chuoni mwingine Abu Hayyan amesema, almaana, maana ya maneno haya, in sabaka bidhalika qadarun, kama qadari, mpango wa uendeshaji wa Allah ukitangulia maneno yako, fakhtiyari, chaguo langu mimi, an akuna mazluman, mimi nachagua niwe ni mwenye kudhulumiwa. Yani kama ule ulilolitamka utatekeleza kweli, kama kweli una dhamira ya mauaji kwenye mzozo huu, ukitimiza dhamira yako, mimi sitaki nikae upande uliokaa wewe, sitojibu mashambulizi kwa lengo la kuua, kwa sababu mimi napenda niwe ni mwenye kudhulumiwa. Hivyo ndo alivyokusudia huyu aliyetishiwa kifo. Fakhtiyari, chaguo langu mimi, an akuna mazluman, mimi nachagua niwe ni mwenye kudhulumiwa kwenye mzozo huu. Yantasiru Llahu li, Allah ataninusuru mimi. La dhaliman, hatomnusuru dhalimu. Feva itakuwa iko upande wangu mimi niliyodhulumiwa, haitokuwa kwa dhalimu. Na kwa kinyume chake, kama mimi nitafanya hivyo nikikuua, ndo itakuja sasa hiyo dhulma iko upande wangu mimi, ndo nitakuwa dhalimu. Feva itakwenda kwa yule ambaye kadhulumiwa. Kwa hiyo mimi napenda hii kudhulumiwa niwe katika ridhaa ya Allah, sipendi kuwa dhalimu nikiwa katika hasira za Allah. Waqala Ibn Abbas, na bwana Abdullah ibn Abbas amesema, almaana, maana ya maneno haya ya bwana huyo, alikusudia kumwambia mwenzake, la abdauka bilqatli, mimi sitaanza kukushambulia kwa lengo la kukuua. Litarjia biithmi katli, nataka ukiniua urudi kwa Mola wako ukiwa una dhambi ya mauaji ya kuniua mimi. In qataltani, kama utaniua kweli. Yani mtu mpaka kisha kufikisha hapo hujatanabai kwamba hili jambo ni kosa na nikilifanya kweli litanigharimu. Kajitahidi huyu mwenzake kumpa nasaha, kumhofisha kwa Allah, kumwambia hapa hapana ugomvi wa kupelekea sisi tufikishiane mauaji, halafu mauaji ni kosa kubwa litakalompelekea mtu kugharimika katika maisha yake ya milele. Sasa mimi sipendi niwe dhalimu, bora niwe ni mwenye kudhulumiwa. Nasaha zote hizi huyu jamaa hazikusaidia kitu kwake.
Kwa hiyo kamwambia, natarajia urejee kwa Mola wako uwe na kosa la mauaji ya kunidhulumu mimi, in qataltani, kama utaniua kweli, wa ithmika, pamoja na dhambi ya kunidhulumu mimi, urudi kwa Mola wako na dhambi zako wewe, alladhi kana minka, ambazo ushachuma kabla ya hapo, kabla ya kosa hili la mauaji. Utakwenda na mizigo yako na mzigo mwingine in addition wa kuniua mimi, utakwenda nayo mbele ya Allah. Walladhi kana minka qabla qatli, dhambi zako ambazo ushachuma kabla ya kuniua mimi utaenda nazo pamoja na dhambi za kuniua mimi. Fatasira min ahli nari, ukifanya hivyo ndugu yangu utakuwa katika watu wa motoni, utakuwa katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na kwenda motoni ndiyo malipo ya watu madhalim. Ukinidhulumu ndo utakuwa dhalim, kwa hiyo utaenda motoni. Yani iqabu man taadda wa asa, adhabu ya mtu aliyechupa mipaka na akaasi amra Allahi, amri za Allah, ni kwenda motoni tu. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi, pamoja na nasaha zote hizo na kwamba hapa katika mazingira hakukuwa na jambo la kupelekea wauane, hapakuwa na jambo la kupelekea wauane, lakini huyu jamaa fatawat lahu nafsahu, nafsi yake ikampambia ikamchochea, katla akhihi, amuue tu ndugu yake. Kila akinasihiwa hasira zinazidi kupanda, jeuri inachukua nafasi yake, kibri kinatawala. Fakatalahu, akamuua kweli. Wameanza na maneno mpaka akafanya kweli. Fa asbaha min alkhasirin, baada ya kumuua ndugu yake akawa ni katika watu waliokula hasara kweli. Kapoteza credit za kumfanya aende peponi, kaacha fursa ya toba, akafa vibaya, kadhulumu nafsi isiyokuwa na makosa. Yani zayyanat lahu nafsuhu, nafsi yake imempambia. Wasahalat lahu, halafu nafsi yake ikamrahisishia, akaona ni jambo dogo tu la kawaida kumuua mtu asiye na makosa. Nafsi imempambia, halafu ikamwepesishia katla akhihi, tendo la kumuua ndugu yake. Fakatalahu, akamuua kweli kweli hasa. Fakhasira wa shaqiya, akawa ni mtu aliyekula hasara na akahukumiwa ni mtu muovu. Qala Ibn Abbas, bwana Abdullah ibn Abbas amesema, khawafahu binnari, huyu ndugu yake kabla hajamuua kishamkhofisha mpaka moto. E bwana we, utakwenda motoni, kuua si kwema. Falam yantahi, hakusitisha dhamira yake, katekeleza kweli. Walam yansajiri, wala hakukatazika kwa alivyokatazwa, katekeleza kweli dhamira yake, kaua. Haya makosa yanafanyika mpaka leo hii. Yaani watu wanauana kwa jambo ambalo hata si sababu ya kumuua mtu, basi tu inakuwa ni wepesi mtu yeye kuua tu, anaua tu. Kwa hiyo kamuua ndugu yake, na huyu aliyeuawa alikuwa ndo mtu wa kwanza kufa, na muuaji hakujua tena baada ya kuua afanye nini. Fabaatha Allahu ghuraba, Allah akaleta kunguru. Allah akamleta akamtuma kunguru, yabhathu fil ardi, kunguru akaja akachimba kwa miguu yake katika ardhi, kachimba kwa makucha yake, kachimba kachimba, akatengeneza shimo. Liuriahu, ili amuonyeshe huyu muuaji, kaifa yuwari sawata akhihi, vipi ausitiri ule mzoga mwili wa ndugu yake. Ndio keshaua, pana maiti. Sasa amfanye nini maiti? Hajui, hajui kama amswalie, amuoshe, amtie sanda, hajui, hajui amfanye nini. Kwa hiyo akaja kunguru, ndo akawa kama mwalimu, kama tutor, akaja kumpa tuition.
Ya kumfahamisha hapa sasa itabidi uchukue hatua hii, angalau huu mzoga usitiri chini ya ardhi, heshima ya binadamu asiwe hivi kama wanavyokufa wanyama tu huko porini. Yani arsalallahu ghuraban, Allah alimpeleka kunguru, yahfaru biminqarihi wa rijlihi. Kunguru huyu alikuja kufukua chini kwa kutumia mdomo wake na miguu yake. Anachimbua kwa mdomo, alafu anatoa ule udongo aliochimbua anatupa. Kachimba kwenye ardhi kunguru, liyuri alqatil, ili amuonyeshe huyu muuaji, kaifa yastiru jasada akhihi, anatakiwa ausitiri vipi mwili wa ndugu yake. Kishamuua sasa amzike. Qala Mujahidun, mwanachuoni Mujahidi amesema, ba'atha Allahu ghurabaini, Allah alipeleka sehemu ya tukio palipofanyika mauaji ya binadamu, alipeleka kunguru wawili. Maana mmoja ndo kishalala chini maiti, mmoja sasa aliye hai kishachanganyikiwa. Maana kuna mambo mengine unafanya kwa furaha, ukishafanya sasa ndo nafsi inatanaba, sasa hapa inakuwaje, ndo nimefanya nini sasa? Sasa kishachanganyikiwa, hajui tena achukue hatua gani. Allah akapeleka kunguru wawili, faqtatala, kunguru wawili wakapigana, wakapigana hasa ugomvi mkubwa, hata katala ahaduhuma sahibahu, mpaka kunguru mmoja akamuua kunguru mwenziwe. Maana watu wawili hapa washapigana, mtu mmoja keshamuua mtu mwenziwe. Allah akapeleka kunguru wawili wakapigana, kunguru mmoja akamuua kunguru mwenziwe. Thumma hafara lahu fadafanahu, kunguru aliyeua ndo akachimba shimo, akavuta mzoga wa kunguru aliyemuua akamtia kwenye shimo, akamfukia ule mchanga aliotoa pale, pakabakia vizuri tu, hapaonekani mzoga, labda athari ya kuchimbuliwa na kufukiwa. Ndio ikawa sasa kama kafundishwa, ala, kumbe na mimi natakiwa nifanye hivi, nichimbe shimo litakaloweza kusitiri huu mwili wa huyu mtu, halafu nimfukie. Wakana ibnu adama hadha, na alikuwa binadamu huyu awwalu man kutila, ndo mtu wa mwanzo katika ulimwengu wa wanadamu kuuawa. Kifo cha mwanzo cha kizazi cha Adam alikuwa ni huyo Habil. Kwa hiyo na muuaji naye ndo kuua kwake kwa kwanza, kaua mtu huyo. Kwa hiyo hakujua nini chingine afanye mpaka akaja akafundishwa. Waruya, na imesimuliwa vile vile, annahu lamma qatalahu, huyu muuaji Qabil, baada ya kumuua ndugu yake Habil, tarakahu bilara, alimuacha akamtelekeza mabondeni huko, kauacha tu mwili kama ulivyo. Walam yadri kaifa yadfinuhu, hakujua amzike vipi, hakujua amfanye nini. Hata raa alghuraba, mpaka alipokwenda kuona kitendo kilichofanywa na kunguru, yadfinu sahibahu, anamzika kunguru mwenzie, na yeye ndo akapata maarifa. Falamma raahu, alipomuona kunguru alichokifanya, qala, yule muuaji ndo akasema sasa, kesha utelekeza mwili wa ndugu yake huko mabondeni, kauacha tu. Alipoona kunguru alichokifanya, ndo yeye sasa akapata maarifa na akasema maneno haya, ya wailata, ole wangu mi mjinga kweli kweli, kumbe ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi, hivyo mimi binadamu nimeshindwa kuwa na maarifa ya kuwa kama alivyo huyu kunguru. Kunguru ndo kanzidi mimi maarifa. Ajaztu, nimeshindwa mimi, an akuna mithla hadha alghurabi, angalau kuwa kama huyu kunguru, nimeshindwa kuwa angalau kama huyu kunguru. Fa uwari sawata akhi, nikausitiri mwili wa ndugu yangu. Baada ya kuona kilichofanyika na ndege, ndo yeye akapata maarifa na akasema maneno hayo. Qala Qabilu, Kasema Qabil mutahasiran, kwa kujuta. Kasema kwa kujuta, kujisikitikia, sema ya waili, ole wangu, wa ya halaki, mimi kumbe sina jambo, nimeangamia. Adhaaftu an akuna mithla hadha tairi, hivyo mimi ndo nimekuwa dhaifu kiasi cha kutosha mpaka nimepitwa na huyu kunguru. Kunguru kanizidi mimi maarifa. Faastira jasada akhi, nimeshindwa kuusitiri mwili wa ndugu yangu. Fiturabi, angalau nikauweka katika udongo, katika ardhi. Kama faala hadha alghurab, kama alivyofanya huyu kunguru. Kwa hiyo ndo akarudi akenda akafanya kama alichokiona kwa kunguru. Fa asbaha minan nadimin, lakini pamoja na yote, baada ya kuua akawa ni katika watu wenye kujuta. Baada ya kuua akawa ni katika watu wenye kujuta, yani sara nadiman, alikuwa ni mtu anayejuta. Kwa nini ilikuwaje nikafanya hili jambo? Kuna sababu gani ya msingi ya kufanya jambo hili? Akawa ni katika wenye kujuta. Ala adami lihtidai, kwanza akajutia kule kukosa mwongozo, kujingikiwa, ila dafni akhihi, hata kumzika ndugu yake baada ya kumuua kashindwa. Anasema swara nadiman ala adami lihtidai ila dafni akhihi, alikuwa ni mwenye kujutia ujinga wake wa kukosa hata maarifa ya kuuzika mwili wa ndugu yake. La ala katlihi, hakujuta kwa kumuua, hakujutia mauaji, kajuta ule upumbavu wake wa kushindwa hata baada ya kumuua, basi kumsitiri pia nimeshindwa. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, walau kanat nadamatuhu ala katlihi, kama ingekuwa kajuta kwa kumuua, lakanat nadamatu taubatun lahu, ingekuwa majuto yake ndo toba yake, kwamba kajuta kwa nini kafanya kosa. Lakini hakujutia kuua, kajutia upumbavu wake wa kushindwa angalau kuzika. Kwa leo inshallah tutawekea hapo, kisa chenyewe kimeisha hapo. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watlu alaihim naba abnai Adama, ewe Muhammad, wasomee watu wako hawa Mayahudi na wanaofanana nao, wasomee kisa cha watoto wawili wa Adam, wasomee kwa haki, kisa cha haki. Idh qarraba qurbana, hawa watoto wawili walitanguliza sadaka zao kwa kutafuta ufumbuzi kutoka kwa Allah. Fatukubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja kati yao, walam yutaqabbal min al-akhar, lakini haikukubaliwa sadaka ya mwingine. Qala la aqtulannak, yule ambaye sadaka yake haikukubaliwa kamwambia mwenzake, wallahi nitakuua. Qala, aliyetishiwa kufa akasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hapa haya maamuzi hatukufanya mie na wewe, tulimuomba Allah. Allah yeye ndo akatoa maamuzi haya, kwa sababu Allah humkubalia yule ambaye yuko katika haki, aliyepatia, anayefanya sawa, mcha Mungu. Kwa hiyo wewe uridhike tu na maamuzi ya Allah, usifanye kibri. Nasema haiwezekani, haiwezekani. La imbasatta ilayya yadaka, aliyetishiwa kifo bado akatoa mawaidha, akasema kama utaninyoshea mkono, litaktulani, ili uniue, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaki, mimi sitakunyoshea mkono wangu kwa lengo la kukuua. Kama una hamu ya mauaji fanya wewe tu, mimi sina hiyo azma. Inni, mimi akhafu Allah rabbal alamin, ninamuogopa Allah Bwana wa walimwengu, sitofanya mauaji mimi. Inni uridu, mimi ninataka, antabua biithmi wa ithmik, Urudi kwa Mola wako ukiwa na dhambi za kuniua mimi na dhambi zako nyingine ulizokushawahi kuchuma huko nyuma. Utarudi na mizigo yako ya dhambi. Lakini mimi sitaki nijiongezee dhambi hapa. Kwa hiyo sina intention kama ulionayo wewe. Fatakuna min ashabi nari, ukirudi na madhambi yako na madhambi ya kudhulumu utakuwa katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndo malipo ya madhalimu. Ukiua umedhulumu, ukenda kwa Mola wako na dhambi nyingi umedhulumu nafsi yako, na malipo ya madhalimu ni kukaa motoni. Yote kamkumbusha, lakini hayakusaidia. Fatawa'at lahu nafsuhu, huyu muuaji ikampambia nafsi yake, ikamsukuma dhamira ya nafsi yake. Faqatalahu, katla akhi, nafsi yake imemsukuma afanye maamuzi ya kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua kweli. Fa asbaha min alkhasirin, muuaji akawa ni katika waliokula hasara. Fabaatha Allahu ghuraban, Allah akapeleka kunguru. Yabhathu fil ardi, kunguru akachimbua katika ardhi. Liuriyahu, ili amuonyeshe huyu mtu, kaifa yuwari sawata akhi, vipi vya kuusitiri mwili wa ndugu yake. Qala, baada ya kuona nini anapaswa kufanya, akasema ya wailata, ole wangu, nimekuwa mpumbavu na mjinga kiasi gani. Ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi, hivyo mimi mtu na akili yangu nimeshindwa kuwa kama mfano wa huyu kunguru, nimeshindwa kupata idea alionayo huyu mnyama ndege. Fauwari ya sawata akhi, nikafanya maarifa ya kuusitiri mwili wa ndugu yangu, nimeshindwa. Kwa hiyo hilo ndo alilolijutia. Kazidiwa akili na ndege, ndege wenyewe kunguru. Fa asbaha minan nadimin, akawa ni katika watu wenye kujuta, kajutia ujinga wake. Tumefikia hapo aya ya 31. Aya ya 32 tutakuja kusoma katika darsa ijayo insha Allah taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Sawa.
Wa alaykum salam.
Sasa hapo ni swali. Wakati anatendeka yote baba yao alikuwa hana taarifa wala hajui.
Naam.
Wakati atendeka huko huyu baba yao alikuwa hajui.
Yesu ndo alowapa fikra wafanye hiyo qurbani, mpaka wamefanya, yeye yupo. Haya mauaji hayakufanyika mbele yake. Hawa mmoja mkulima, mmoja mfugaji, wamekutana huko porini, wakaenda wakamaliziana. Mwenye dhamira yake huwa hafanyi mbele za watu, ni kama wale watu wasiojulikana.
Hakumuuliza mwenzako yuko wapi?
Hawa watu na shughuli zao, mwisho wa yote imekuja kujulikana kama huyu kamuua mwenzake. Haliwi siri kiasi hicho, lakini imekuja kujulikana keshaua. Baba yao yupo na anajua mwenyewe kufuatilia wanawe, anawalea vizuri, anawapa nasaha, lakini ndo katika kuzaa wengine huwa pumba, wengine wakatia nyama kidogo, wengine wananyooka, wengine wanapinda. Kwa hiyo kajua kilichotokea. Sasa sijui tena wale wanawake aliwaoa yeye wote wawili au alichukua wewe anayetaka, ili halijasimuliwa kwenye Qur'ani, haijaelezwa, lakini wamegombania demu. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.